Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyowaambia, tuko katika makao ya mayatima ya Ummul Asia, sehemu ambayo tumekuwa tukihojiana na mama msimamizi hapa. Hawa ni watoto mayatima, ndio hawa watoto ambao mama anasema siku ya Idi wanatakana wapate furaha kama watoto wengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Allah jala jalal na kumwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alifanya juhudi kubwa na bidii kuhakikisha kwamba Uislamu umeenea katika dunia nzima. Mtume ambaye yeye ni nuru na kitabu alichopewa ni nuru, na ni mtume ambaye ni mtume wa mwisho. Leo tuko katika matembezi kama ilivyo desturi yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatembea hapa na pale kuangalia hali za Waislamu, kutembelea ndugu zetu, dada zetu Waislamu, mama zetu na watoto pia, watoto wa Kiislamu na hata wasiokuwa wa Kiislamu. Leo tuko katika makao ya mayatima ya Ummul Asia, hapa ni Kahawa Wendani, na tuko na mama ambaye anang'ang'ana kushikilia hawa watoto mayatima. Atatueleza kwanza yeye anaitwa mama nani, na pia atatueleza changamoto za hapa, na insha Allah tutakapozisikia zile changamoto tuwe tayari angalau kung'ang'ana kuzipunguza insha Allah, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe, kwa sababu mayatima ni muhimu sana washikiliwe katika njia iliyo sawa, wasijione tofauti na watoto wengine. Tusahau mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe alikuwa yatima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia peponi kwanza na mayatima, na hakuna dhambi kubwa kama, yani hakuna makosa makubwa kama makosa ya kumkemea yatima, kumdhulumu yatima, na zaidi ya hayo kuignore, yani kujifanya hatuna habari na wao, kwa sababu mayatima ni Mwenyezi Mungu amehimiza waangaliwe sana katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Nisa, kama vile tunavyoogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, tuogope vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Kumaanisha mayatima wanahitaji uadilifu wa hali ya juu tena sana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anasema ukimtazama yatima, kumtazama kwa uso wa furaha, alafu pengine umguze kichwa pale kwa nywele yake, tayari umepata thawabu, utafutiwa madhambi zako, kwa sababu kuonesha baraka na thawabu zinazopatikana kwa wingi kwa mayatima. So mama yetu, sijui unaitwa mama nani, na utatueleza uko na mayatima wangapi, alafu tutaangalia pia utatueleza habari za changamoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawatakia Ramadhani njema. Nashukuru sana kutembelewa na wageni, na pia ninashukuru kwamba wataweza kusikiza, pengine kujua shida ambayo tunazopitia hapa, changamoto gani tuko nazo. Hichi kituo tumekianzisha 2006, lakini hatukuwa tumejulikana. Tulikaa mimi na msichana wangu tukafikiria sana, sababu sisi wenyewe tulikuwa na mayatima ambaye watu wote nyumbani waliwakataa. So sisi wenyewe tukawachukua, mimi na msichana wangu ambaye pia hichi kituo nimekitaja jina lake, na tuliketi na yeye tukawa tuna changamoto kubwa sana, kwanza kwa sababu ya masomo, chakula na wakati ambao mtoto anapokuwa mgonjwa. Tulitengeneza komiti Tukakuwa kama watu karibu 15 hivi. Lakini ilipofika wakati watoto wanataka kwenda shule, watoto ni wagonjwa, watu walikuwa roho imekuwa ngumu, hawataki kusaidia. So tulibaki sisi wenyewe. Mimi nina watoto, wakati huo msichana wangu akiwa walikuwa ni wanne, wasichana watatu na kijana mmoja. So tuliketi mimi na msichana wangu kabla wenzake hawajakuja. Tuliketi na yeye tukawa tunafanya bidii sana tupate chakula cha watoto, watoto waweze kwenda shule. Hawa watoto wangu wengine walikuwa wako wanafanya fanya vibarua na msichana wangu mmoja alikuwa ameolewa. Tukawa wanatusaidia chakula kidogo kidogo uwezo wao. Tulikaa mpaka mwaka wa 2011 na msichana wangu. Yeye alishikwa tu asubuhi, hatukuelewa ilikuwa ni nini, akaanguka. Mwenyezi Mungu ilikuwa ndio mwisho wake, basi nikabaki peke yangu.
Mwenyezi Mungu amjalie jana na amfutie madhambi yake, kwa sababu ameondoka katika dunia huku akishughulikia watoto muhimu ambao ni mayatima. Mwenyezi Mungu ajalie ni mizani yake katika mizani za hasanat. Naam mama.
Sasa tu nikabaki peke yangu, nikawa na changamoto. Wale wa makomiti member waliondoka wote kwa sababu walikuwa gharama zilileta shida, wakaona wao hawawezi, na hapa tulikuwa hatuna shule ya serikali, ni private.
Gharama zilileta shida.
So tulikaa hivyo. Ye msichana wangu aliwacha mtoto akiwa pre-unit. Saa hizi huyo msichana yuko form 1. Pia ye hana baba, pia ye ni yatima. So tulimlea ule mtoto, na ile tu niliona kukipa kituo changu jina baada yake nilipenda kwa sababu nilikumbuka ile vile tulifanya kazi na yeye, nikaona hakuna jina lingine naweza kulipa. So nikampatia kituo chetu Ummul Asia. Haya, tumekaa na changamoto hivyo, watoto wamezidi, tumekuwa tunaendelea, watoto wetu wote saa hii tunazungumza ni 26.
Takbir. Mama kama mnavyomsikia sasa amefikisha mayatima 26. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu ambao tunatizama na kufuatilia mtandao huu, sisi tumefanya juhudi gani? Je, kuna yatima yoyote ambaye anafaidika kutokana kwetu? Kuna yatima hata mmoja ambaye tunamwangalia? Tusahau kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuacha kuangalia nyumba kwa jicho la huruma, nyumba ambayo iko na yatima mmoja peke yake. Mwenyezi Mungu hawachi ile nyumba. Haya makao ambayo mama anasimamia iko na mayatima 26. Jiulize ndugu yangu, popote ulipo duniani, wewe ni nini umefanyia dini? Ni nini umefanya kwa ajili ya watoto mayatima? Ni nini umefanya kwa ajili ya Allah? Wallahi ni masul, tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam mama.
Sasa tumeendelea hivyo, watu wameanza kutujua kidogo kidogo 2014. Lakini ile msaada kubwa tumepata ni juu ya chakula. Well wishers wamekuwa wakati mwingine wakija, tunaambiwa watoto wetu wako mashuleni, pesa imekuwa shida. So wamekuwa mwingine atakuja nitalipia mtoto mmoja. Kuna wengine hata wamekuja wakanilipia watoto wa primary wote pamoja. Lakini sasa pia niko na watoto sasa saa hii kuna watoto wameingia secondary na wawili wamemaliza form 4 na kuna wanne sasa wako form 1 na kuna wanne wataingia next year form 1. Sasa nitakuwa na watoto 8 secondary.
Secondary.
Hao wamepita wamefanya form 4, tunawaombea pia wapite.
Inshallah.
Pengine wakipita watataka kwenda university. Hawa wa primary pia ni shida. Lakini alhamdulillah zile shule wanasomea huwa hawafukuzwi unless imekuwa tumeshindwa kabisa kabisa.
Na kwa sasa hii kipindi kama sasa hivi huu wakati, ni changamoto gani uko nayo hasa ile ambayo iko na dharura zaidi?
Saa hii vile naweza kusema pengine sasa tunangojea tuone kama watoto watapewa nguo zaidi.
Naam.
Chakula tushagawiwa. Tumegawiwa chakula na grupu mbili. Tunashukuru sababu sisi huwa hatuchezei chakula chetu.
Naam.
Tunajua ile lazima kuna shida.
Naam.
Sababu mimi ndio huwa nimesimamia na mimi huwa niketi hapa peke yangu.
Watoto wangu huja tu, kila mtu ana mahali pake pa kukaa. So
Hebu mama, tueleze katika budget, pengine katika fikira yako na vile umekaa na hawa watoto, kama nguo zao zaidi unakusudia kwa mfano kupata pengine gharama kiasi gani hivi ambayo at least inaweza kuwasaidia hata kama ni kiasi ya wale watoto wakuwe na ile furaha siku ya Idi, ni kiwango cha gharama kama gapi hivi?
nishawanunulia nguo tena. Wakati mmoja tulitumia zaidi ya shilingi 65.
Naam. 65,000.
Yeah, sababu tuliwanunulia kuanzia viatu, wavulana walipata kanzu na wakapata suruali na t-shirt, na wasichana pia walivaa nguo na wakavaa hijab na viatu.
So kwa estimation, Mwenyezi Mungu akafungua njia upate kama hiyo 65,000 itakuwa na manufaa makubwa na itawasaidia watoto siku ya Idi, kwa sababu kwa sasa umesema chakula uko na ya kutosha.
Niko na cha kutosha.
Kwa hivyo kama mnavyosikia ndugu zangu, dada zangu, popote mnapofuatilia mtandao huu, la muhimu zaidi ni hawa watoto wafurahike siku ya Idi. Na kweli, maana hao hawana baba wala mama, inafaliwa Idi yao itayarishwe kwa mapema, sio kama ile mimi mtoto wangu ama mtoto wako Saidi, unaweza tayarisha Idi hata 10 ya mwisho imebaki siku mbili umalize Ramadhani, kwa sababu baba yuko, mama yuko. Hapa hakuna baba wala mama, so hata ikipatikaniwa kwa mapema zaidi ndio itakayokuwa muhimu. Kwa hivyo inalohitajika zaidi ni shilingi 65,000. Yaani kwa wepesi zaidi tuseme hiki kituo iletwe shilingi 70,000 kwa sababu ya watoto siku ya Idi, na tutawaletea watoto wenyewe katika video, tutaenda tutawarekodi, mtawaona watoto. Unajua siku hizi lazima tuweke kila kitu bayana na tuwekee wazi, kwa sababu sio kwamba Waislamu hawana imani ama sisi wenyewe hatuaminiki, ni kwa sababu pia kumetokea na patashika nyingi. Kuna baadhi ya watu ambao huwa wanatembea vituo kama hivi, wanaahidi vitu kama vile havipatikani, unaona, ama wanazungumza wanapata lakini hazifiki, ambao ni mtihani mkubwa. Hiyo kwa Allah hautajificha, tutajificha hapa duniani, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na malipo ya kulipa. Imagine ukiwa na deni ya mayatima 26, wallahi utamwambia nini Allah?
Wallahi ni mtihani.
Hiyo
Hiyo ni dhulma.
holiday umejibashiria moto.
Motoni tu
Hiyo tumefanyiwa, tulitumiwa chakula kikapu mzima hakikufika hapa. Wenye kutuma walituambia tumetuma chakula, mumeona?
Ndio hizo ni changamoto.
Sema sisi hatukuona.
Naam.
Hiyo kitu ishatufanyikia, hata kuchangiwa pesa.
Naam.
Kuna siku watoto wakilala chini kwenye magodoro, magodoro yameisha. Mtu saizi tuko nayo.
But sasa magodoro iko. Kwa hivyo changamoto ndugu zangu Waislamu ni Idi ya hawa watoto. Kwa hivyo inahitajika dola 700, pesa kidogo sana,
sana kwa Uislamu.
pesa kidogo sana, hata Muislamu mmoja anaweza, wale wenye uwezo.
Anaweza.
Maana kutoa ni imani, kutoa si utajiri. Dola 700 ni Muislamu mmoja tu, na ikizidi sana wakisimama wawili ama watatu, hiyo inaisha. Sio lazima pengine iwe ni mchango mwingi. Waislamu watatu wanatosha kusimamia hawa mayatima. Na unasikia kwamba mtu ambaye alifaidi yatima hapa duniani, siku ya Kiyama moto hawezi kwenda motoni, hata kama uko na madhambi kiasi gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi maarufu kwamba ikiwa utakuwa pengine ulifanya ihsani kwa yatima, uliangalia yatima kwa jicho la rahma, alafu ikawa mizani yako inaonesha wewe unaenda motoni, yule yatima, wale mayatima uliosimamia watatoka, watakuwa wanazunguka katika uwanja wa nini, wa hukumu, wakitafuta wale watu ambao Waliwafanyia ihsan, watawashika mkono, wanawapeleka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanasema ya Rabbi, huyu alikuwa ni kama baba kwetu, huyu alikuwa ni mama kwetu, alitufanyia ABCD kwa kutusimamia sisi wakati hatuna baba wala mama. Ya Rabbi, mjalie jana. Kwa utukufu wa kufanyia wema yule yatima, wengi wataingia katika jana, na kwa dhuluma ya kufanyia dhuluma yatima, wengi wataingia katika moto wa Jahannam. Wallahi Waislamu, tumshe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo dogo, na insha Allah mimi najua baada ya muda tutaweza kurudi hapa leo ama hata kesho, Mungu akijalia, pengine tukiwa na gharama yenyewe, Mungu akipenda. So Waislamu, msituleti down, msileti down watoto mayatima. Insha Allah tunataka tuje tuwaletee feedback wayatima wakiwa wamepata zile gharama ambazo zinahitajika kwa ajili ya siku ya Idi. Na mimi mama, kwa uwezo wa Allah tutawakal kwa Allah. Allah ndiye mtoaji wa riziki, wallahu khairul razikin. Nina imani hao mayatima watapata Idi yao vizuri kama ulivyosema. Mimi niko na imani 100%. Sina shaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wenzangu hapa najua hawana shaka na Allah. Ujumbe umefika mpaka kwa Allah, sio kwa yule tu mwanadamu, mpaka kwa Allah amesikia, na amesikia kilio cha mayatima, na itaweza kufanyika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijui kama kuna jambo ungependa kuongezea.
Jambo moja tu ningependa kuongezea, sisi kituo chetu ni kidogo. Halafu watoto wote wamekuwa hawawezi kuwekwa kwa sababu tuliambiwa tusiwaweke watoto wamefinyana. Nafikiri mkitoka mtaangalia vyumba vyao, na wako wasichana na wavulana. So tulikuwa tumeahidiwa tutajengewa hiyo upande huo itafanywa iwe iende juu.
Oh, itakorogwa nyumba.
Lakini sasa walikaa almost wengine 5 years, wengine wameketi 8 years, wametuahidi, wameenda hawakurudi. Sasa pia mahali pa kuswalia umeona ni hapo.
Ndio.
Madrasa ni ndogo.
Naam.
So tulifanya mpango, tukaambiwa tuchore. Kuna mtu alituahidi fanyeni mpango mchore plan upya ya hapa.
Ndio.
Halafu sisi tutawasaidia. Na tukianza kujenga tunajua Waislamu wengine watakuja.
Naam.
Wao nao walitufanya tuchore plan, tumechora plan, tuko nayo sasa.
Mko nayo plan?
Lakini sasa kuna hii hapa wameleta nini ile ingine. Wameleta mpango mwingine, ukitaka kujenga nyumba upya unafanya inaitwa nini? Change of use. Inalipwa 160,000.
Naam.
Hiyo pesa imekuwa ni shida kupatikana.
Naam.
Sasa plan haiwezi kupelekwa kabla hiyo change of use haijafanywa.
Naam. Hiyo lazima itoke na plan, lazima itoke na vitu zake, ipigwe muhuri, lazima iwe verified.
Ndio uwe. Yeah. Yeah, so hapo imekuwa shida. Sasa tulipoona tena hawa wametudanganya, tumeketi tukazungumza na watu wa hii banki ya Kiislamu wanaitwa nini? Hawa wa Jamia.
Gaf ama
Si Gulf, hao wengine. Hii ya Jamia, hii ambayo iko Jamia wanaitwa
Bank of Baroda ama ni gani hiyo?
ngoja nikumbuke wanaita nini ya Rabbi.
Inshallah tutaielewa, tutaikumbuka.
FCB nafikiri. FCB, I think it's FCB kama hiyo, lakini sasa na
Ama ni Diamond Trust.
Hii wameweka Jamia Mosque.
Au sijakuwa jamii sikuona.
Hujaiona. Wacha nikikumbuka nitakwambia. Sasa tulizungumza na wao tukawaomba kwa sababu tunaona watu wanapata shida, tunataka watu wakae vizuri, mpaka wengine wakubwa tumewaondoa wakubwa.
Naam. Naam.
Tukaona hawawezi kuketi na hao watoto wadogo, tukawaambia tu wakae, tuwasomeshe nje.
Naam.
Sasa siku ile mtasema mnakuja, tutawaita, mtawaona.
Naam.
So hao ndo tumezungumza nao. Sasa hatujui wao watatuambia vipi, lakini wametuambia as soon as tumepata hiyo change of use na plan imetoka, tuwapelekee makaratasi.
Naam.
Lakini najua sasa itakuwa ni ile pengine watakuwa wakikata pesa yao, watatupa nafasi fulani na nafasi fulani ndio wajilipe.
Naam. Naam.
So kiwaja ni kiwaja yako hapa na unajitolelea ijengwe makao mazuri ya mayatima.
Yangu ni yangu, mzee wangu. Ya mzuri, nataka iwe institution kabisa, wanaweza kusoma Quran, wapate certificate, hivyo ndio nataka, na at least wale watoto wadogo wadogo wasiende kusoma nje, itakuwa imenisaidia. Na pengine watoto wa nje pia watakuja watasoma hii kuanzia kindergarten, pre-unit, hiyo PP1, PP2, at least iwe ni shule na madrasa, na pia tupate certificate.
Iwe ni shule kabisa.
Na hiyo imekuwa vision yangu tangu. So naomba Mwenyezi Mungu anirahisishie.
Na Allah ajalie hiyo nia itimie.
Kiwanja pia mzee wangu hayuko pia, aliondoka kabla ya msichana, aliondoka 2008, msichana akaondoka 2011. So tumebaki tu mimi na watoto na wajukuu. Yeah.
Tunashukuru sana mama na wote walioko duniani. Ikiwa una uwezo, kuna wale wana uwezo wa kutengeneza malkaz. Sisi hatusemi pesa ya malkaz mtutumie, hapana. Toka popote ulipo, kama ni shirika la Kiislamu ama shirika lolote la Kiislamu duniani, tumeni watu wenyu waje wenyewe, waangalie sehemu ambayo inafaa kujengwa, wajenge. Sisi hatutaki pesa, waje wajenge, wajengee hao watoto mayatima, wajenge ka institute mzuri, yani gorofa, inuliwe gorofa, kiwaja mama ametoa. So hili twasema kwa sababu kujenga malkas ni gharama na ni mtihani. So tunaomba ikiwa wewe unatusikiliza huko duniani popote ulipo, pengine una uwezo wa kujenga malkas, unataka kufanya sadakatul jaria, ujengee mayatima, kuja mpaka Kenya, coordinate na sisi, tutakuleta mpaka hapa kwa mama, alafu ujenge mwenyewe. Upande wa kujenga malkas hatusemi sisi tutaanza kujenga, labda ikiwa pengine in future itatubidi tupigie debe tujenge, lakini kwa sasa la muhimu, ikiwa kuna mtu anaweza, mwenye uwezo akuje mwenyewe, wajiangalilie wenyewe, waongee na mama, waone mahala ambapo panafaa kujengwa. Kinachohitajika ni malkas tu peke yake. So hayo, huo ndio ujumbe ambao tunapata hapa katika Ummul Asia, na tutaenda kuangalia hawa watoto, na umesikia kuna wale wakubwa ambao wameondolewa hapa kwa sababu hawezi kaa na wale wadogo, na hali ya corona ndio hiyo, hawatakani kuwa squeezed pamoja, wameshikana zaidi. So watoto wako na ni wengi, na insha Allah tunaomba Waislamu tushikamane katika hili la kwanza, hili dogo, alafu hilo lingine hii, kama kuna tajiri ana uwezo, kama mnaweza shikania, kuna institute yote ya Kiislamu mnaweza kuja kusaidia, na insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala atawabariki, atatubariki, atabariki mama na wote ambao watakaoshiriki katika hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyowaambia, tuko katika makao ya mayatima ya Ummul Asia, sehemu ambayo tumekuwa tukihojiana na mama msimamizi hapa. Hawa ni watoto mayatima, ndio hawa watoto ambao mama anasema siku ya Idi wanatakana wapate furaha kama watoto wengine, na wallahi hii ni haki yao, kwa sababu wanafaliwa kujihisi kama watoto wengine. Hawa tu ni wale wako hapa ndani, kuna wale wasichana ambao wako secondary, imebidi wanakaa nje, maana hata chuba hazitoshi. Na uwanja kama ulivyosikia, uwanja huu mkubwa, hii sehemu yote ni ya mama, na ndio inakusudiwa ikiwa kutapatikana mdhamini ambaye anaweza kujenga malkas angalau ya gorofa ambayo itakuwa na rooms nyingi za kulala na itakuwa na darasa za kusoma, za kusomea, maana kama ni madarasa hapa ni chumba dogo sana, tutaliangalia. Na pia wako na ustadhi wao, huwa anafundisha madarasa ustadhi kidogo tu. Hapa kuna maalim Sio kwamba ati wako tu peke yao, hapa wako na dini, dini iko pande hii. Sijui ustadhi una yapi ya kusema kuhusiana na mayatima na namna wanafaliwa kushughulikiwa kulingana na mafundisho ya Uislamu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi ndio ustadhi wa madrasa, na pia ni changamoto sana kwa wanafunzi na pia katika kulea mayatima. Tuna moyo ambao kwamba tunamwomba Mwenyezi Mungu kila wakati atupe moyo kuwalea mayatima, kwa sababu utakapoanzisha kulea mayatima ni vigumu sana kupata startup, lakini ile moyo na huruma wa mtu kujitolea kwa hali ya kuwalea mayatima anamsababishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate nusra na pia apate support kutoka kwa Waislamu ambao kwamba wanakadiriwa, wana itikadi ambayo kwamba ni ya kuwasaidia pia wale wanafunzi na pia kumsupport yule ambaye kwamba anawasaidia wale mayatima. Pia sisi katika wale mayatima tumefumbua chanzo cha kuhifadhi Qur'ani, masomo pia tunahifadhisha kila kitu. Tunafundisha mpaka Kiarabu tunawafundisha. Sasa hao mayatima katika kuwafundisha wanahitaji kila mtu kipaumbele chake cha kumpa motisha yule mwanafunzi ili apate kujua na kwamba mimi si nisiitwe yatima, lakini niitwe kwamba mimi ni mwanafunzi ambaye kwamba anaelewa katika dini ya Uislamu. Naam, salam.
Nashukuru sana ustadhi kwa maneno yako mazuri. Kila Muislamu ambaye anafuatilia mtandao, kama umemsikiza ustadhi, ni kama tunavyosema hawa hawafaliwi kujihisi kama mayatima. Hilo ndio jambo la muhimu. Wanafaliwa kujihisi kama wanafunzi, kama vile alivyo mtoto wako nyumbani, na hawa wajisikie kama hivyo, kama mtoto wako. Na ndio tumesema katika hii highlight yetu ya kwanza, wanahitaji nguo zaidi na nguo zaidi za hawa watoto pamoja na wasichana wengine ambao wako secondary, ambao hawako hapa lakini wanasimamiwa na chuo hiki cha mayatima cha Ummul Asia. Inahitajika takriban 70,000 ili wavae nguo zaidi, wafurahike pamoja na wengine. Na inshallah kama ninavyosema, najua Waislamu siku zote hamjawahi turudisha nyuma, hamtaturudisha nyuma. Tunataka ikiwezekana, ikifikia kesho tuwe tuko na hiyo gharama kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuje tumkabidhi mama na kabisa tudhibitishe mbele ya mwisho wenyu ili kutuliza moyo wenyu na kupatia utulivu moyo wenyu, na nyinyi mjihisi kweli imefika ile amana, tutaweza kuwa highlightia na kuwarudishia feedback kulingana na vile itakavyokuwa inshallah. Kwa hivyo tuwashukuru sana, na kama ulivyoona kuna wasichana na hata wale wako nje kwanza ni wasichana ambayo ni hatari sana, wanafaliwa kuwa hapa ndani. Matatizo ni kwamba chuo chenyewe hakina nyumba za kutosha, na ndio unaona hiki kiwanja hapa, hii sehemu yote inatakana ijengwe malkas, angalau malkas ya gorofa itakayokuwa na faida kwa hawa watoto. Na umesikia ni kwamba kuna wengi wamewaahidi mpaka mama ako na plani ya malkas yenyewe, lakini ilisemekana pia kabla ya kupeleka plan pia inatakana barua nyingine ya kuanzisha tena upya mjengo, kwa sababu hapa ndani kuna hii mjengo sasa lazima kuwe kuna ingine. Ndio Nairobi, hapa ni Kenya, lazima tufuate sheria na masharti kutumika. Inatakana kama 160,000 kama alivyosema mama, ili kuweza kupata hiyo barua ili apeleke ile plan iwe imeruhusiwa kuanza kujenga, na sio kwamba kuna mjenzi. Hakuna mjenzi, mjenzi ni wewe unasikiza hapo. Ikiwa una uwezo, hata kama uko wapi, toka kuja Kenya, tutakuleta hapa, na bali ziko hapo za simu, tutakuleta hapa, utaona mahala penyewe, utaongea na mama mwenyewe. Pesa za Malkas hatujasema ututumie, hatutaki. Kama ni kujenga Malkas, jilete mwenyewe katika makao haya ya Ummul Asia. Ile pesa tumesema tupate utume kwetu ni pesa kidogo tu, 70,000, dola 700 ya watoto hawa ya siku ya Idi insha Allah. Sijui kama kuna kauli ya mwisho ambayo unaweza kuwa nayo ustadhi, kuna kauli unaweza kuwa nayo?
Kwa kauli ya mwisho, mimi nitawapongeza kuja kwenu, pia nitampongeza mama kwa kuwalea hawa watoto.
Naam. Naam. Naam.
Na mimi kauli nyingine sitasema kwamba hawa ni mayatima kwa sababu wanalelewa na mama.
Naam.
Naam, wako na mama, mimi ni yupo, nitawalea kama wanangu.
Naam, wako na mama na ustadhi yuko ni baba. Inshallah.
Na pia tunaombea Mwenyezi Mungu awalinde na awapee maisha mazuri na wajalie wenye kusoma kwa kutia bidii na wawe watu wazuri inshallah taala.
Mashaallah. Naam. Naam, amin. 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 Amin, amin. Salamu alaikum.
Salam.
Unaitwa nani?
Kenz.
Eh? Mashaallah. Amefikia mahala mama analea mpaka mtoto kiasi hii. Gumu sana kupata mtu ambaye atakubali kushikilia mtoto kiasi hii. Wengine akiona mtoto kama hawa hata kwa family, unakuta family inakataa, kama ni ndugu anakataa watoto wa ndugu yake kwa sababu ni wadogo, anaona ni gharama juu ndugu yake ametangulia, anawakimbia wale watoto wanaingia mitaani. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa, na tunamwombea mama afya na nguvu, na Mwenyezi Mungu azidi kumpa baraka, na yule mtoto ambaye ameitwa kwa jina la hii nini Marcus Asia ambaye ametangulia mbele za haki, tunamwombea kauli thabiti. Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake, ajalie kaburi lake liwe ni katika makazi ya Janna, amlinde na adhabu ya kaburi. Na tunaomba Mwenyezi Mungu pia azidi kutuongoza sisi wanaharakati wa da'wa, na azidi kutupatia ikhlas, atulinde katika njia zetu na atuwezeshe tunapofikisha ule ujumbe Waislamu unawaingia Waislamu wanaweza kuutekeleza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Shukran, jazakallah. Mama. Sawa. Ati mama unasema kuna kitu imesaulika.
Nasema kuna kitu nimesahau, sababu mwalimu wetu ana mke wake, ana mtoto na ana mtoto pia mwingine yuaja.
Naam.
Senti yake, mshahara wake, kuna wakati mwingine tunashindwa kumpa mapema, anachelewa kupata mshahara wake, na tungependa apate mshahara wake kwa wakati ili apate ile motisha, sababu Waislamu wengi tumekuwa tukidharau walimu, tunawadharau walimu, hatujali vile wanaishi, hatujali vile wanakula.
Naam. Ni kweli. Ni binadamu pia. Naam.
Sisi huona kama ambaye tu ni watu hawana maana, tunajua mwalimu ni kitu muhimu sana.
Yaani wengine huchukua mwalimu amejitolelea, yani ni kama malaika hivi, akuli, akunywi.
Hivi.
Wengi wanachukulia hivyo. Tuseme ukweli. Maana kawaida hatuwezi kumlipa huyu ustadhi.
Ni kweli, hata ni
Ile pesa ambayo tunampa ama ambayo anapewa na kile kitu ambacho anafundisha hakina, Qurani haina dhamana.
haina.
Ni ile tu ile hali ya kujimudu kibinadamu. Hata hatusemi ni malipo, ni ile kujaribu kupatia ustadhi zawadi azidi kutushikilia katika elimu na kushikilia watoto wetu katika elimu. Kwa hivyo zawadi ya ustadhi pia hapa inakuwa sometimes ni mtihani. Pata shuka iko mara inapatikana mara hakuna. Na nauliza kwa mfano ili pengine hilo linaweza pengine likajitokeza, ustadhi zawadi yake inakuwa kama vipi hivi?
Sisi huwa tunampa shilingi 15,000, lakini hivi nusu nusu, mara ngojea, hivyo ndio humpa, sababu si huona, ndio tunaona hiyo pesa.
Naam.
Mimi mwenyewe binafsi naona hiyo pesa haimtoshi, lakini huo hata mimi nilimwambia
Kweli. Kwanza ikiwa nusu nusu ndio balaa zaidi.
basi ningeomba kama tungepata mtu ajitolea awe anamlipa, mimi ningeshukuru.
Naam. Waislamu, hilo ni jambo kidogo sana. Tusisahau kwamba hata pale Mwihoko ustadhi tulizungumza akapata, kuna watu walidhamini, anapata mshahara wake vizuri kila mwezi. Pia tunataka huyu ustadhi aingie katika ratiba. We ni Muislamu unasikiza, unapata mshahara mzuri, uko nje ya nchi, uko ndani ya Kenya, angalau utupatie garanti ya ustadhi kupata 15,000 zikiwa zimeshikana kila mwezi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala naye, hiyo ni zawadi. Hata tusitumie spedi kutumia mshahara, kwa sababu ustadhi yeye sio kwamba ni shamba analima ama anapiga debe Anafundisha elimu ya dini. Zawadi ya ustadhi, ndugu zangu, wallahi tupate Muislamu mmoja ama hata wawili washikane kwa sababu ya huyu ustadhi hapa, iwe inapatikaniwa kila mwezi, na tunataka garanti inshallah. Yengine pengine ikitokea ni dharura kwa ajili ya Allah, lakini atakayejitolelea aseme mimi niko tayari, labda itokee tu sababu, Allah alete sababu, iwe inapatikana kila mwezi. Ustadhi anapata ile zawadi yake kila mwezi, na najua twaweza inshallah. Kwa hivyo ujumbe nadhani umewafikia, na sisi wa maalina ila albalagh, haikuwa juu yetu isipokuwa kufikisha ujumbe ulio wazi. So yengine wewe ambaye umetusikiza ni juu yako kujipima, bali insanu wala nafsihi basila, ni wewe mwenyewe kujua nafsi yako, ujipigie hesabu wewe mwenyewe ujue ni nini utafanya kwa sababu ya hili. Kwa hivyo ujumbe wetu tumefikisha. Mungu awabariki na Mungu awalinde nyote popote mlipo duniani. Salamu alaikum warahmatullah.